Kwanza ni kuomba radhi nyinyi kama wazazi wangu kwa tukio ambalo.
Nasikia kauli sijui kwa vihela hela, mweke karibu na mati. Nisije nikawasikia.
Manyanya njoo, mbona unanifanya nitese mno, wakati bado moyo wangu umedumu na kuita baby njoo kwa huku, nakupenda, nakupenda baba yangu. Matrida wananicheka, wananishangaa, majirani wanakuona kama kisa changu, lakini bado moyoni kila saa
Sasa leo Manyanya ameweza kuwatolea uvivu familia ya kina Matrida kwa sababu mara ya kwanza Manyanya aliweza kufukuzwa, lakini baada ya kujirudia kwa mara ya pili kuweza kutafuta njia za kuweza kuwa karibu na mtoto wake ambaye yupo tumboni au yupo katika tumbo la mwanadada kuitwa Matrida, basi Manyanya leo ameenda kuanzisha timbwili katika familia au katika nyumba ya mwanadada kuitwa Matrida. Unajua ugomvi ulikuwaje? Basi nikukumbushe tu kabla sijaendelea au wakati naendelea, nikukumbushe tu kugusa neno ambalo limeandikwa subscribe ili uweze kutuunga mkono na kutusapoti kwa kiasi kikubwa sana. Sasa hapa tunaona mkali wa kuitwa Manyanya yupo katika kitanda anawaza na mawazo mazito sana. Mawazo ambayo anawaza Manyanya si mengine, ni mawazo ya kusema kwamba Matrida ni mke wangu au Matrida ni nani, kwa sababu Matrida ameweza kumbebea ujauzito, ingawa Matrida kwa sasa ni ex wake, yani mwanamke ambaye waliweza kuachana naye kutokana na kauli za wazazi ambazo waliweza kuwasuluhisha kati ya Matrida kumwacha mkali wa kuitwa Manyanya. Lakini Manyanya anawaza, yani usingizi hauji, yupo na mtoto mzuri wa kuitwa Violet, lakini bado anawaza Manyanya mpaka inafika stage au inafika hatua mwanadada wa kuitwa Violet akimuuliza, basi Manyanya anamjibu kwa ukali, naomba uniache, naomba uniache, sio kila kitu lazima ujue. Lakini ni makosa ambayo Manyanya anazidi kuyafanya kwa sababu mwanamke kama mnapendana lazima basi akuulize kama unaendelea vizuri au unaendelea vibaya, ili mjuzane tu, kwa sababu yeye ndo asali wa moyo wako. Lakini kwa Manyanya imekuwa ndivyo sivyo. Mawazo ambayo yanamwazia Matrida ni magumu. Basi kutokana na upweke ambao Manyanya anao, ikabidi mkali wa kuitwa Manyanya aweze kumfuata kabisa mwanadada wa kuitwa Matrida kwa mara ya pili, kwa sababu kwa mara ya kwanza tuliona mkali wa kuitwa Manyanya alifukuzwa, lakini leo Manyanya tunaona anaenda katika nyumba ya kina Matrida kwa mara ya pili kwa sasa. Sasa itakuwaje? Ni kwamba Manyanya baada ya kufika tu akakuta uchafu ambao anaongea mwanadada wa kuitwa Catherine kuhusiana na yeye, wote Catherine anauongea. Sasa ikabidi Manyanya ili asipoteze muda au kupoteza wakati, ikabidi mkali wa kuitwa Manyanya aingie. Timu ile ambayo ilikuwepo, Manyanya ikabidi aombe msamaha kwa mara ya pili wazazi wa Matrida, kwa sababu ni makosa ambayo aliyafanya kuweza kuwaita wazazi kutoka kijijini, alafu mwisho siku mkali asiweze kuja katika siku ambayo alipangiana kwamba atakuja kumvalisha pete mwanadada wa kuitwa Matrida. Sasa hapa tunaona mkali wa kuitwa Manyanya anaomba radhi kwa wazazi kusema kwamba nilikosea, naomba mnisamehe sana ndugu zangu, naomba mnisamehe, lakini mimi pia nimekiri kama binadamu tuliumbwa ili kukosea, basi mimi nimekiri nimekosea. Lakini shangazi mtu au shangazi wa Matrida anakuwa mkali kutokana na dharau ambazo Manyanya alikwenda kuzionyesha ya kuto kuhudhuria siku ambayo alikubaliana. Mwisho wa siku mwanadada Matrida akawa anaishi katika magonjwa na matabu na mateso mengi sana. Sasa shangazi mtu anakuwa mkali sana, yaani anakuwa mkali utafikiri yeye ndio mwenye mtoto, lakini kumbuka kwamba shangazi ni baba kwa upande mwingine. Lakini Manyanya alivyoona kama wanamzingua, basi ikabidi naye Manyanya wazingue. Alichokiongea Manyanya akasema kwamba sawa, mmeniambia mtoto wenu siwezi nikawa naye, lakini kumbuka kwamba mtoto wenu ana ujauzito wangu. Kwa hiyo mimi hata kama mtoto wenu msiponipa, nataka mtoto wangu ambaye upo tumboni. Sasa Manyanya baada ya kuongea hivyo na kufukuzwa kwa mara ya pili, Manyanya akaondoka, lakini ukweli wanao wenyewe wazazi. Je, itakuwaje? Vipi kuhusiana na Manyanya kudai haki yake, kudai mtoto ambaye yupo katika tumbo la mwanadada wa kuitwa Matrida?
Ataweza kumpata mtoto baada ya kuzaliwa au wazazi wataweza kumsamehe mkali wa kuitwa Manyanya na Manyanya aweze kumuoa kwa urahisi mwanadada wa kuitwa Matrida? Na vipi kuhusiana na ile timu ambayo inaitwa timu ya kina Violet? Kwa sasa timu ya Violet inahisi inaelekea kudorola kwa sababu naona kabisa Manyanya upendo umehamia kwa mama Kijacho ambaye anaitwa Matrida. Kwa hiyo sasa hapa kama ni mpira basi timu Matrida wana magoli mawili, lakini timu Violet wana goli moja mpaka sasa. Nini ambacho kitafuata katika episode inayokuja? Kikubwa zaidi usiweze kusahau kugonga alama ya subscribe, lakini pia kugusa hapo chini ambapo umeandika comment ili uweze kusema sasa timu ya Matrida na timu ya Violet ipi ambayo itaweza kuwin au ipi ambayo itaweza kushinda ili bato ambalo lipo kati ya mtaalamu wa kuitwa Manyanya dhidi ya Matrida, lakini pia Manyanya dhidi ya mwanadada wa kuitwa Violet. Mimi langu jina Otiki Classic Presenter. Hadi wakati mwingine, bye bye.